Naam, hujambo ewe mpenzi msikilizaji, ewe mwanafunzi, ewe mwalimu na yule mpenzi wa lugha ino ashirafu ya Kiswahili. Ningependa nikukaribishe leo tena katika somo la Kiswahili ambapo leo tutajifunza vitenzi vya silabi moja na maana yake. Tutajifunza vitenzi vya silabi moja na maana yake. Vitenzi vya silabi moja ni nini? Hivi ni vitenzi vyenye silabi moja pekee. Kumbuka tulijifunza kwamba silabi ni pigo moja la sauti. Kwa hivyo vitenzi vya silabi moja huwa na silabi moja pekee. Sasa ili kuleta maana kamili, vitenzi hivi huwekwa kiambishi ku mwanzoni. Vitenzi hivi huwekwa kiambishi ku mwanzoni. Vitenzi hivi vya silabi moja vinaweza kunyambuliwa. Kumbuka vitenzi hivi vya silabi moja vinaweza kunyambuliwa. Sasa ningependa tuangalie mifano ya vitenzi hivi vya silabi moja pamoja na maana yake. Tuangalie mifano ya vitenzi hivi vya silabi moja pamoja na maana yake. Cha kwanza ni cha. Ukiambisha ku mwanzoni itakuwa ku, kumaanisha kwamba jua linapochomoza asubuhi, kumekucha. Cha pili, fa. Ukiambisha ku itakuwa kufa. Maana yake ni kwamba ni kupoteza uhai. Kwa mfano utasema amekufa. Cha tatu, ja. Ukiambisha kiambishi ku mwanzoni itakuwa kuja. Maana yake ni kwamba nifika mahali fulani, hapa, pale ama kule. Kuja. Utasema nimekuja kwa mfano katika sentensi. Kisha kuna la. Ukiambisha ku mwanzoni itakuwa kula. Kula. Maanake ni kwamba ni kutia chakula mdomoni. Kwa mfano anakula, amekula, atakula, kula. Cha tano, nya. Nya. Ukiambisha kiambishi ku mwanzoni itakuwa kunya. Maanake ni kwamba ni kutoa mabaki ya chakula toka tumboni. Kutoa mabaki ya chakula toka tumboni. Kwa mfano katika sentensi, ashakumsima tusi, mtoto amekunya. Mtoto amekunya. Kingine, nywa. Nywa. Ukiambisha ku itakuwa kunywa. Maanake ni kwamba ni kutia kinywaji mdomoni, aidha chai, maji, sharubati. Nimekunywa sharubati. Cha saba, pa. Pa. Ukiambisha ku itakuwa kupa. Kupa. Maanake nini? Ni kumkabidhi ama kumpatia mtu kitu. Amenipa, amekupa kalamu, amekupa kitabu, amekupa hela. Cha mwisho, pwa. Pwa. Ukiweka kiambishi ku mwanzoni itakuwa kupwa, kumaanisha kwamba kujaa hadi pomoni. Mfano katika sentensi, mto umekupwa maji au kisima kimekupwa maji. Kufikia hapo basi, ewe mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa makala haya ya Kiswahili, kwa sababu tunajifunza kila siku Kiswahili, basi tumejifunza vitenzi vya silabi moja, maana yake pamoja na mifano ya hivi vitenzi vya silabi moja, na tukaangalia maana yake baada ya kuambisha ku mwanzoni mwa kila kitenzi cha silabi moja. Hivyo basi ningependa ugande nami, wakati mwingine tutakuja kuangazia mnyambuliko wa vitenzi vya silabi hivi ambavyo tumeangazia vitenzi vya silabi moja. Wakati ujao tutakuja kuangazia mnyambuliko wa vitenzi hivi na mifano katika sentensi. Mimi ni wako Mwalimu Joseph, ama ukipenda niite Malenga Mtanashati.